Kutokana na sheria niliyokuwa nimeshawatajia ya ndoa, hairuhusu mahakama kuvunja ndoa iliyodumu kwa chini ya miaka 2. Kuanzia miaka 2 njoo mahakamani uombe talaka, ndio tutasikiliza. Chini ya miaka 2 na maana hata kusikilizwa hautasikilizwa. Ndio pale wanasema kesi imefukuzwa au imeondolewa, haijasikilizwa. Hiyo ni kwa sababu umeileta kabla ya muda. Lakini kingine ambacho tutakiwa kujua ni kwamba wakati unavyoiletea mahakama iweze kutoa talaka, tunasema kuwepo sababu ambazo mahakama ikizipima itasema ndoa imevunjika pasipoweza kurekebishika. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo ni changamoto tu za maisha, mahakama itajiweka mbali kutenga au kutoa talaka katika kesi ambayo wanaona kwamba, yani kama alivyokuwa amesema mtangulizi wangu hapa, anasema wewe unakaa tu unasema mimi sasa naona kama nimekuchoka, alafu nataka uje mahakamani useme mimi naomba talaka, mume wangu nimemchoka, au mwanaume anasema naomba talaka, mke wangu nimemchoka. Umemchoka sio sababu ambayo mahakama itasema hii ndoa imevunjika pasipoweza kurekebishika, ila inaweza ikawapa mbinu nyingine ambayo ni pamoja na usuluhishi. Kuna watoto baada ya ndoa kuvunjika, kwa sababu mahakama inapovunja ndoa inafuata vitu viwili: kusema nani alee watoto, kulea watoto na kutunza watoto ni vitu viwili tofauti kidogo. Yaani kulea tunazungumzia kuishi na mtoto, alafu kutunza ni ile kutoa matumizi. Sasa ile mahakama inapata shida kidogo pale ambapo hasa mtoto ni yule ambaye kisheria amelazimisha au sheria imesema kwamba bila kuwepo sababu za msingi yule mtoto aishi kwa mama. Watoto hao wa chini ya miaka 7 au watoto wa miaka 7 na kushuka, anatakiwa kisheria inasema yule mtoto anatakiwa aishi na mama iwapo wametengana. Au wengine hatuna shida sana, kwa sababu unaweza wakaamua wenyewe tunaenda kwa baba au kwa mama. Hawa ambao sheria inalazimisha, na mama wengi kwa kweli wanapenda, hawezi akasema na achana mume wake alafu akamwachia mume wale watoto wa miaka 7 anaondoka nao. Sasa wale watoto shida wanayoenda kuipata ni kwamba wanakosa malezi ya wazazi wawili, lakini sio hilo tu, hata baba wanajitenga kutoa matumizi, kwa sababu mahakama wanavyosema huyu aishi kwa mama ila matumizi atoe baba. Baba haoni mtoto na mama ampeleki mtoto, hatoi matumizi. Kwa hiyo unamkatili mtoto katika matumizi yake. Lingine, mgawanyo wa mali. Hilo sasa ndo mahakama kwa kweli huenda ndo changamoto au ugumu ambayo mlikuwa mmesema niiseme. Hiyo ni gumu kweli kweli. Sheria inasema ukimaliza kuwatenganisha, ukitoa talaka, walete ushahidi ni jinsi gani walichuma pamoja zile mali za kwao, alafu mahakama ugawe hizo mali. Sasa mwingine amekuja hajui hata alifanya kitu gani, ila anasema tuna nyumba tatu, tuna magari manne. Sio tu useme mna nyumba tatu na magari manne, tuambie ulichangia nini kwenye hizo nyumba nne, ulichangia nini kwenye hayo magari, ili sasa mahakama iweze kujua wewe ulivyochangia na huyo alivyochangia, na wapa 50 kwa 50, na wapa 40 kwa 60. Sasa mtu anakuja, tuna magari manne, tuna magari matano, anasema vitu vingi, mali nyingi. Toa ushahidi, ulipateje, mlipateje? Hiyo ndo ugumu, na kwa kweli ni changamoto ambayo imebaki ikisumbua na migogoro mikubwa sasa hivi tulionayo mahakamani kwenye masuala ya talaka na ndoa ni swala la mgawanyo wa mali. Watu wengine wanakuja mahakamani wameshakubaliana kuachana, nafika ni kweli umemwacha kabisa kumsikia, lakini swala la mgawanyo wa mali, hiyo ndo kwa kweli imekuwa kazi kubwa. Sasa labda niseme ni nini sasa kasema au mahakama inaoneje? Ni kwamba watu wajue kwamba unavyoishi kwenye ndoa, jaribu kujua mchango wako wa kwenye ndoa na hizo mali zinazopatikana kwenye ndoa. Jua mchango wako. Mchango wako unaweza ukawa kwenye kumlea vizuri mume wako, kama ni mwanamke sana. Sasa tunazungumzia mume anafanya kazi, wewe mume akirudi unampokea kochi, unalea watoto vizuri, kesho asubuhi umeshamwandalia chai. Huo ni mchango mkubwa katika kuakwaya mali, yani kupata mali. Kwa hiyo mahakamani ukija ukayasema hayo, mahakama inaona kweli ulikuwa na mchango. Cha pili ni ile sasa, wote baba anaenda na mama anaenda, huyu anatafuta 200, huyu analeta 500, nao ni mchango. Njoo tuambie, mimi nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nachangia hiki. Sasa watu huo ushahidi wengi hawajui, hasa kama hawana mawakili wa kuweza kuwawakilisha. Na changamoto nyingine Ni ile sasa watu kuto tofautisha ndoa na dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa sio ndoa, ila imetambulika kisheria ili wasaidie akina mama na watoto. Lakini kuna watu wameanza kutumia dhana ya ndoa kama ndoa. Dhana ya ndoa maana yake nini? Kifungu cha 160 cha sheria niliyokuwa nimeshawatajia kinasema iwapo mwanaume na mwanamke wameishi zaidi ya miaka 2, jamii inayowazunguka ikawatambua kama mume na mke, basi hao wanakuwa wameishi kwenye dhana ya ndoa, lakini sio ndoa, ni dhana tu. Na kwa nini tunaita dhana ya ndoa? Ni kwamba iwapo wameishi hivyo, wamepata watoto, wakapata na mali. Sasa baadaye mwanamume alishaona kabisa, labda hata hiyo sheria anaijua kwamba hii sio ndoa, anaamua kukimbia na anakimbia na mali zote. Sasa huyu mwanamke na watoto waliopatikana katika kile kipindi tuwafanyeje? Ndio wanasema utakuja mahakamani, mahakama itaona kama ni dhana, ilikuwepo dhana ya ndoa kwa sababu mlitambulika na jamii kama wanandoa, na itagawanya mali kama vile mlikuwa ni wanandoa, lakini sio ndoa. Zile ndoa nilizokuwa nimewatajia au jinsi ya kurasimisha ndoa ni mara nne, sio vinginevyo. Basi mimi naweza nikahitimisha kwa kusema mahakama inathamini mno usuluhishi, haswa kwenye mashauri ya madai ya talaka, kutokana na umuhimu wake katika kulinda jamii na hadhi ya wanajamii. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa wakati huo, Mheshimiwa Jaji Fikirini, katika shauri la rufaa ya ndoa iliyokuwa imetokea mahakama ya mwanzo. Ni shauri baina ya Rose Atanas Temba dhidi ya Alex Lole na mwenzake. Utulivu wa wanandoa huleta utulivu wa familia, hujenga jamii imara yenye amani na maendeleo.